Karibu kwenye Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ufanye mambo gani pale mwanaume anapokupuuza. Na bila shaka tunaenda kuangalia hatua tatu jinsi ya kushughulikia pale mwanaume anapokuwa amekupuuza, amekukataa au amekukimbia ghafla. Nakumbuka kwenye maisha yako ya mahusiano, inawezekana haya mambo yamekuwa yakikukumba. Kumbuka hili jambo likikutokea, huwa unatamani kuona kama muda mwingine hata ufe, kwa sababu unahisi kama thamani yako imeondoka. Na tunapoingia kwenye mahusiano, watu wengi tunakuwa tunatamani kwamba yale mahusiano yadumu milele. Sasa kwa sababu hiyo basi, unaweza ukuta umejitoa kwa namna yako yote uwezavyo tu, ili mradi ku make sure mpenzi wako anakujali, anakuthamini na mnazidi kuendelea kwa vizuri. So linapotokea tatizo kama hilo, kinakuwa ni kama mkosi fulani umeendelea kwenye maisha. Sasa na kushauri, inapotokea haya yakawa kwenye maisha yako kwamba umekataliwa na mwanaume, fanya haya haraka. Kitu cha kwanza kabisa, lazima ujikumbushe kuwa ukiwa na mtu sahihi kwenye maisha yako, kila kitu kitaenda vizuri. Hicho kitu lazima ujikumbushe, kwa sababu mwanaume ambaye anaanza kukukataa, mwanaume ambaye anaanza kukupotezea, mwanaume ambaye anaanza kukudharau, mwanaume ambaye anakuwa amekatisha mahusiano na wewe, ni kwamba ni mtu ambaye hatambui ile thamani yako, lakini pia haoni kama kuna haja ya kuendelea kuwa na wewe, lakini pia anakuwa ameshaondoa umuhimu kwako. Sasa haya mambo yanamfanya aanze kukupuuza, kukudharau, kukuona hufai, kwa sababu unakuta hata hamwendani. Sio kusema kwamba si mzuri, ila kwamba unakuta malengo, matarajio, maono na mipango ni tofauti. Au inawezekana kama ni uchumba, inawezekana umempa kile alichokuwa anakihitaji ambacho angepata kwenye ndoa, umempa kwenye uchumba. Kwa sasa anaona hana chochote cha kupoteza, ina maana sasa anakuacha. Kitu cha pili ambacho lazima ukijue, lazima ujue kwamba kitu kikubwa, jaribu kulinganisha kiwango chake cha kuwekeza kwako. Kiwango chake cha kuwekeza kwako. Hiyo ni hatua ya pili, sababu lazima ufanye evaluation. Je, huyu mtu sawa, niko naye, nampenda, natamani nimrudishe, lakini je, kiwango chake cha kuwekeza kwenye maisha yangu ni kipi? Je, ni mtu ambaye ananijali, ananipa muda wake, ananipa nguvu zake, anaweza kutumia hata fedha yake kwa ajili yangu? Je, ni mtu ambaye muda mwingine hata kama inawezekana kuna kitu kilikuwa ni special, lakini bado akaweza kunionyesha ule special wangu? Je, ni mtu ambaye hayuko mzembe kwenye kuwasiliana, kutuma message, kuchat, au hayupo mzembe kwenye kufuatilia mienendo ya watoto na familia? Kwa lazima hichi kitu ujaribu kukiangalia. Je, uwekezaji wake kwako ni upi? Ukishaona kwamba ni mtu ambaye wewe ulikuwa unawekeza sana, unapiga simu sana, unatuma message sana, wewe ni mtu ambaye ulikuwa unamfuatilia, una hofu na mashaka juu yake, hicho ni kitu ambacho ni hatari. Lakini tatu kabisa ni kulenga mbali, kuwa na maono, kuwa na malengo, kuwa na mtazamo ambao hautokuzuia wewe kufika mbali, sababu inapofikia hatua mtu akakukataa, baada ya kuzidi kung'ang'ania kushikilia, lazima uwe na maono ya mbeleni, uweze kutafakari, hapa sasa nafanyaje, nichukue hatua moja mbili tatu, kuliko kuishi maisha ya kitu kilichopita. Bora uanze kuishi maisha ya kitu kijacho. Weka mipango mikakati upya, weka ndoto mpya, weka namna ya kuweza kujikwamua kutoka kwenye hiyo hali ngumu ambayo inaweza kuja kuleta madhara makubwa kimwili, kiafya na kimtazamo kwenye maisha yako. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima uvizingatie, hivyo vitatu tu pale unapoachwa, ili usije ukawa ni mhanga wa mtu ambaye atakuja kupata madhara makubwa maishani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana sana. Be blessed. Thank you for watching.